Joto la kisiasa linapoonekana kuongezeka nchini tangu aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kubanduliwa afisini. Sasa Rais William Ruto amewahakikishia Wakenya kuwa hatakubali kiongozi yeyote kueneza ukabila nchini kwani Kenya ni ya kila mmoja.
Let me also assure the people of this great country that we are going to work together. We have made a solemn commitment that tribalism is not going to be part of our DNA. We must get rid of it. This country is big enough for all of us. We must not exclude others. It is not necessary.
Rais akisema hatambagua kiongozi yeyote katika serikali ya Kenya Kwanza na kuwalaumu wale wanaosema wanapiga kelele anapojumuisha viongozi kutoka maeneo yote ya taifa hili, akisema kamwe hatingiki.
I know there are leaders who are unhappy that we have an expanded government. We have a government that brings everybody on board. Let me just tell them, this country belongs to all of us. There is no special Kenya. There is no special place. There is no special group of people. We are all one people, the people of Kenya. And it is our duty to work together. Hakuna haja ya kukasirika ati kwa sababu unataka watu wengine wakuwe nje miaka yote.
Waziri wa Madini na Uchumi Samawati Hassan Joho akiwaonya Wakenya dhidi ya kuongelelea taifa la Kenya mabaya katika mitandao ya kijamii, kwani jambo hili linafanya wawekezaji kukwepa taifa hili.
And I want to urge all of us, we sell our country positively. We sell our country positively. And I want to repeat some sentiments I said earlier. I was with the president in New York. And in one of the meetings when we were trying, I was trying to sell the blue economy space. 90% of the questions that were being asked are informed from some space in social media. Like we could not really answer. And we are only asking that let us be responsible. It is our country.
Wamezungumza haya kwenye kongamano la uwekezaji katika kaunti ya Kilifi.
Kilifi County has steadily evolved into a hub for thriving export processing zone. Notable firms include Nuts and More Processing East Africa, which you all know, which employs 405 workers to process cashew nuts for export. For a very long time, we wanted an export facility, and we are going to support this company to make sure that it does more.
Isaac Musyoka, Undugu TV.